Akawa na pressure. Unajua ile mechi na pressure, Kibu ana pressure, ashazoea mechi kama hizo. Stellenbosch anatumia nguvu sana. Hiyo sikudanganye mtu. Ni timu ambayo inapenda sana kufika kwenye miili. Simba kitolewa na Stellenbosch, Simba amefeli. Simba ana rekodi mbovu na timu za Afrika Kusini, lakini anakuja kukutana sasa na timu ya kawaida. Zamani alikuwa anakutana na Orlando, anakutana na Kaizer.
Vigogo vigogo. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo. Tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo, hususan ni mechi husika ambayo iko mbele yetu, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo inakwenda kupigwa kule New Amaan Complex badala ya Benjamin Mkapa. Kwanza ngoja nianzie na hii gia hapa Mwayombo. Uko fresh?
Mimi niko poa, vipi wewe?
Mimi niko fresh kabisa.
Mimi fresh unyama.
Kuinda kweli kaka.
Nilikuwa mbali unajua.
Mara nimeenda Marekani.
Nilikuwa nazunguka, mara nienda Somalia.
Si umefanya survey ya kutosha kaka.
Vibaya mno. Nilikuwa nimeenda kutafuta dawa ya Simba kwenda finali.
Au sio?
Uhakika.
Bana kaka, Simba hayupo tena Benjamin Mkapa. Kauli mbiu ya Simba kwenye mashindano haya ni siku zote kwa Mkapa hatoki mtu. Yuko New Amaan Complex. Hii haileti sintofahamu yoyote labda kwa mashabiki na Simba wenyewe kuzoea uwanja wa Mkapa na kupelekwa kule New Amaan Complex.
Unajua Mkapa tu. Unapozungumzia Mkapa ni fortress kubwa sana kwa Simba. Yaani Simba unajua wanapokuwa Mkapa kwenye mechi hizi za kimataifa kila mtu anajua. Yaani timu yoyote inapotoka huko nje kuja kucheza na Simba, uwanja upi? Benjamin Mkapa. Wanajua wanaenda sehemu ngumu sana. Simba wameifanya Mkapa kuwa jehanamu ya soka, unajua. Kwa mimi naamini kuna vitu kidogo vitapungua. Yani ile kuna vitu kidogo vitapungua ile.
Itapungua kwa upande wa mashabiki ama?
Yani kwa upande wa mashabiki. Unajua ile wale mashabiki wa Simba wakiwa Benjamin Mkapa wakiwa 60,000 huwa ndo wanaifanya iwe jehanamu Mkapa unavyoizungumza. Yani Zanzibar deni walilonazo hivi sasa ni kuhakikisha wanalipa ama wanawafanya mashabiki wa soka Afrika waamini pia Simba akiwa katika ardhi ya Tanzania sehemu yoyote ile ni jehanamu kwake.
Sasa Watanzania wengi tuna utamaduni wa kufika uwanjani na kushangilia matukio. Kwa maana ya kwamba hauwezi kuwakuta wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Angalau Benjamin Mkapa inakuwaga full house kwa upande wa Simba kwenye mechi kama hizi. Mashabiki 60,000, lakini katika uwanja wa New Amaan Complex ni takriban nadhani 14,000 hivi.
15.
15,000 ambao wana full ule uwanja. Hapo hapo hawashangilii kwa muda, wanashangilia matukio tu. Haiendi kuwanyonganisha wachezaji kwenye hali ya morali kutoka kwa mashabiki.
Nafikiri utaratibu wa Simba kwenye mechi za kimataifa, mashabiki wao huwa wanashangilia sana, wanakuwa na nguvu kubwa sana, wanapush kwa nguvu wakati wote, wanakuwa nyuma ya timu yao. Kwa naamini mashabiki wale ambao wapo Zanzibar wakati huu watakuwa na kazi hiyo ya kufanya. Yaani lazima wawajibu watu wa Dar es Salaam. Unajua Simba kwa muda mrefu haijaenda kucheza kule mechi za kimataifa.
Yes, muda mrefu sana.
Ili irudi tena, iendelee kurudi. Iamini bwana, si tukiwa Zanzibar pia nyumbani hivi mtu atoki pale, hawa ndo wanataka kuonyesha. Kwa hiyo kama kuna wazee wa Simba, mfano wazee wa Dar es Salaam si wale mechi iliyopita ile walienda kulala uwanjani siku tatu. Sasa hata wale wazee wa Zanzibar nao wanataka kulala uwanjani, wahakikishe Simba, kwa sababu Simba isiposhinda watu wataleta sababu, watasema si tulikuja huko mkushinda, hatuji saizi.
Ama au tuwachukue tu wazee wa hao ambao walikaa pale Benjamin wakatulia.
Hamna wale wa kule Zanzibar, si kuna wazee wa Simba.
Wapo na wenyewe.
Alafu unajua Simba Zanzibar ni kama nyumbani pia, mechi zao nyingi kule wanafanya vizuri. Mechi zao nyingi wanaibuka na ushindi.
Mimi nikadhani ni Young Africans ndio wanakuwa na fan base kubwa wakiwa Zanzibar.
Wewe muulize mwenyewe Yanga akiwa Zanzibar akicheza na Simba huwa anamfunga.
Ni mtihani hapo.
Mechi nyingi sisi Yanga wanakufa kule. Ina maana Simba Zanzibar wana rekodi nzuri pia katika ule uwanja, lakini Benjamin Mkapa itabaki kuwa Benjamin Mkapa. Yaani unavyoitaja Simba ikiwa Benjamin Mkapa ni sawa sawa uhitaje Barcelona, si Barcelona ikiwa Camp Nou, Bayern Munich ikiwa Allianz Arena, Inter Milan ikiwa San Siro pale ama Giuseppe wao wanapenda kuita hivyo, Liverpool ikiwa Anfield, Man City ikiwa Etihad. Yaani mpinzani anajua kabisa, naenda Anfield leo.
Matatizo hapo.
Matatizo. Yaani ile, yaani kuna kitu tukinamjia. Kwa hiyo unapomtoa hapa kumpeleka Zanzibar, hata yeye mwenyewe atakuwa kwenye akili yake anasema, Usimba huku mwenyewe atakuwa mgeni tu.
Yaani mpinzani mwenyewe anatengeneza hiyo notion.
Yaani kwenye kichwa chake anaamini Simba atakuwa mgeni tu hapa. Kwa mimi nikienda nikipush hivi na hivi, nikifanya hivi na hivi naweza kumfunga. Lakini yote kwa yote Simba ni Simba tu. Yeah, Simba ni Simba tu.
Watu wanaruhusiwa kulaumu uwanja kama wakipoteza huu mchezo.
Wakipoteza wasilaumu uwanja, watakuwa wamefungwa tu. Hakuna sababu. Kwa sababu unajua mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu unashinda popote kama una timu nzuri. Kwani walivyomfunga Sfaxien kule kwake ilikuwaje? Si walienda na mbinu bora wakashinda? Kwa hiyo Ukishajiandaa unashinda popote. Huu Stellenbosch tunayemsema amemtoa Zamalek, amemtoa nyumbani kwake kwa sababu unajua ilikuwa bila bila Afrika Kusini.
Ndio.
Umeona? Alikuwa anataka akapate goli Misri, amepata goli, akashinda ule mchezo. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Yaani ukiwa na timu nzuri, haijalishi umevuka maji umeenda Zanzibar, Simba kama umejiandaa vizuri, kama utashinda goli zile zile tatu ngapi, utashinda tu.
Unashinda. Sawa bana, tuondoke hapo kwenye swala la uwanja. Mimi nataka tukauzungumzie mchezo wenyewe ambao bado haujachezeka. Kwa maana ya kwamba tumfahamu Stellenbosch ni mpinzani ambaye anakwenda kukutana na Simba, ni mpinzani wa aina gani? Simba Sports Club na wenyewe ukiwatizama mwendo wao walipoanzia mpaka hivi sasa. Stellenbosch timu kutoka South Africa. Unafahamu timu za South mara nyingi mchaka mchaka ni mwingi. Simba wanaweza kuhimili mikiki mikiki ya Stellenbosch, pamoja na kwamba Stellenbosch kwangu mimi namuona kama ni timu ndogo kwa mafanikio kisimba na hata kwa uzoefu pia.
Unajua mmiliki wa timu hii Bwana Johan Rupert, wakati anaanzishwa hii timu 2016, speech yake ya kwanza alisema nataka baada ya miaka 10 wawe kama Mamelodi.
Yes, John Robert. Baada ya miaka 10.
Ehe. Sasa hizo ni miaka 9. Mwaka wa 10 wanautafuta. Sasa yani ina maana baada ya miaka 10, ina maana yeye alikuwa na project ya muda mrefu. Kwanza imemlipa mapema. Ndani ya miaka 10 wanafika nusu finali kombe la shirikisho, wakati Simba ana umri wa zaidi ya miaka 60, ndo kwanza ameshashiriki michuano mara nyingi sana, ndo anafika saizi. Kwa unaona ni timu ambayo inakuwa. Kwa profile ni timu ndogo, lakini ina wachezaji wakubwa. Amini nakwambia, kuna wachezaji wale wa Stellenbosch utawachukua kule, utaleta Simba, utaleta Yanga, wanaanza. Hiyo yani, na hata kibajeti tu. Unajua wanatokea kwenye nchi yenye uchumi mkubwa, wanatokea kwenye nchi yenye ligi kubwa hapa Afrika.
Na hata mmiliki wao ni tajiri kweli kweli.
Mmiliki wao ni tajiri kweli kweli, na maana mishahara ya hii club ni kubwa, ni mikubwa sana. Unaweza kuona hata bajeti yao ile kwa mwezi ni kubwa kuliko Simba. Watakuwa wamewaacha mbali tu. Lakini yote kwa yote kwenye mpira wa miguu huwa hivi havisaidii sana timu yako kufanya vizuri. Ndio maana tumeona kule mfano kama PSG hawana UEFA, wana uwekezaji mkubwa kuliko timu nyingi ambazo zinachukua UEFA.
Ndio.
Lakini inatokana na nini? Uzoefu. Hiki kitu ambacho wanakifanya PSG saizi, kuna uzoefu tayari wanautengeneza, wataenda kuchukua UEFA, mimi naamini. Kwa sababu unajua unaposhiriki unashiriki, unatolewa hapa, unajua unikosea hapa, unarudi mwakani, unajua hivi.
Unakuja unarekebisha.
Yes. Stellenbosch kwenye hii michuano kufika nusu finali amefanikiwa sana. Umeona? Simba kitolewa na Stellenbosch, Simba amefeli. Yaani Simba
Akitolewa na Stellenbosch Simba amefeli.
amefeli vibaya mno. Na itakuwa aibu kwake. Zamalek ni mkubwa sana kuliko Simba, ametolewa, amefeli Zamalek.
Zamalek naye katia aibu.
Lakini tunajua matatizo yake. Zamalek kitu ambacho kimemkumba, watu wengi wanashangaa kwa nini Piramidi anafanya vizuri. Piramidi wachezaji wengi imechukua huko Zamalek.
Na Ahli pia anasema kuna mchezaji anamuindia pale tegemezi kutoka Zamalek.
Zizo tayari yani Zamalek imeyumba kiuchumi kwa siku za karibuni.
Yes, Zizo namkumbuka.
Alafu kama hujui sasa, Zamalek enzi hizo ina mpunga mwingi. Yule jamaa anayewekeza hii timu ya Sudani El Hilal ndio alikuwa anawekeza Zamalek pale. Tangu aondoke yule jamaa Zamalek hawajawahi kurudi yani kwenye njia hivi. Huwa wanakuja wanakuwa na uchumi mzuri, wanapotea. Kwa hiyo imechangia pia. Na ndio maana mimi Zamalek kutolewa na Stellenbosch sikushangaa, kutokana na historia ya timu za Afrika Kusini. Timu za Afrika Kusini zimezoea kuwaonea Misri, iwe timu ya taifa, iwe timu za vijana. Tumeona juzi juzi hapa kuna mechi yao moja bora sana ilichezwa ya under 17. Misri iliongoza 3-0, akafanywa comeback akapigwa 4-3 baada ya dakika 90. Ni maisha ya kawaida, wameshazoea Afrika Kusini wanapokutana na Misri. Kwa hiyo mimi kwangu ile Stellenbosch kumtoa Zamalek isiwe ndio watu wakaamini ni timu tishio hivyo ya kumtisha Simba. Mimi siamini hivyo. Simba ameshacheza na timu nyingi kubwa kuliko Stellenbosch. Kwenye mpira inawezekana, ni kitu cha kawaida. Lakini ukizungumzia uzoefu kati ya Simba na Stellenbosch, Simba na uzoefu mkubwa. Umeona? Lakini anatakiwa asome vizuri sana, asome daftari la Zamalek. Zamalek ana uzoefu kuliko Simba, ni bingwa mtetezi wa hii michuano. Simba hana kombe lolote la Afrika. Zamalek ana mataji matano sijui ya CAF Champions League, ana mataji mawili ya kombe hili la shirikisho, ana mataji ya Super Cup.
Yes.
Ametolewa na watoto ambao wameanza mwaka 2016, watoto wadogo sana. Yaani sijui wajukuu sana, sijui vitukuu.
Ni vitukuu au vining'ina vya Simba.
Mbali sana wameacha, lakini wamemtoa. Sasa achukue ile kama somo anavyoenda kwenye huu mchezo, hakikisha naimaliza hii mechi hapa hapa Tanzania.
Silaha ya Stellenbosch imeonekana ni kushambulia kwa kasi muda wote, kwa maana kwamba hata wakiwa ugenini tulivyoona kwa Zamalek wanashambuliwa, wanazuia kwa pamoja, wakipata mali wanakwenda kushambulia. Simba Sports Club, ligi yetu kama ambavyo alisemaga aliyekuaga kocha wa Yanga Ramovic kwamba intensity yetu ipo ndogo tofauti na South Africa, ndio hiki sasa tunakwenda kukutana nacho, swala la intensity kuwa kubwa. Simba wanastahimili dakika 90 mchaka mchaka, hakuna kupumzika.
Simba wanaweza kwa sababu unajua hizi mechi za mtoano ni mechi za kimbinu zaidi ndani ya dakika 90. Simba ana rekodi mbovu na timu za Afrika Kusini, lakini anakuja kukutana sasa na timu ya kawaida. Zamani alikuwa anakutana na Orlando, anakutana na Kaizer, unaona?
Vigogo vigogo
Kwa hata yeye alikuwa akienda kwenye mechi bado watu wanavyomzungumzia Simba anakuwa kama timu ya pili hivi.
kwamba anapoteza. Yes.
Haja kukutana na Mamelodi kwa siku za karibuni. Yaani hata akienda kucheza nao bado atakuwa yeye timu ya pili. Lakini saa hizi Simba ameenda yeye kama timu ya kwanza kutokana na nini? Timu wanayocheza nayo ni ndogo, haina historia kubwa. Ogopa sana watu ambao wanataka kuandika historia mpya. Stellenbosch anachotaka kufanya msimu ni kuandika historia mpya. Unakumbuka Kaizer Chiefs alishiriki mara ya kwanza CAF Champions League akafika finali, akafungwa finali. Nakumbuka SuperSport pia ameshawahi kufanya hivyo 2018 alifungwa na TP Mazembe finali. Afrika Kusini kufanya maajabu kwenye hizi mechi za kimataifa ni kitu chao cha kawaida, kwa sababu wana msingi mzuri sana wa soka la vijana. Ukizungumza moja ya nchi ambayo ina msingi mzuri wa soka la vijana, klabu zao zinafanya uwekezaji mkubwa kwenye akademi zao, ni timu za Afrika Kusini.
Yes.
Timu za Afrika Kusini zimejipambanua vizuri sana. Wachezaji wengi unaona, hata ukiangalia wachezaji wanaocheza Stellenbosch, achana na wale waliowasajili, kuna wengine wa pale pale wametengenezwa kwenye timu yao. Ndio maana ukiangalia leo Mamelodi kwenye kikosi cha kwanza wana wachezaji wawili ambao wametoka hapa.
Wametoka Stellenbosch.
Wametengenezwa hapa. Mfano kama yule Iqraam Rayners alikuwepo kwenye hii timu tangu inaanzishwa. Timu ilianza kucheza ndondo za mtaani kwa alikuwepo. Amekuwa nayo ikafika ligi kuu yupo. Umeona?
Mchukua Mamelodi.
Mamelodi amemchukua msimu huu mwanzoni. Umeona? Januari wamerudi tena. Dogo aliye perform sana makundi, Jaden Adams, wamembeba tena. Umeona? Kwa unaona kabisa ni timu ambayo ina academy nzuri. Na kuna vijana wengine wapo pale pia wadogo miaka 20, 21 wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwangu naamini sio mechi nyepesi. Yaani Simba hawataki kuingia kawaida kawaida kwenye hii mechi. Wanatakiwa kucheza kwa nguvu zao zote mechi zote mbili. Uwezo wa kushinda, mi Simba naipa asilimia 99 kabisa. Simba ana nafasi ya kushinda mchezo kwa asilimia kubwa.
Haichukui nafasi ya Fadlu Davids ambaye pia ameishi kule na amesha pia shiriki katika ligi kuu ya South Africa, lakini nadhani alikuwa ni second coach, hakuwa head coach kipindi hicho, lakini ana uzoefu wa kuzifahamu hizi timu. Anakwenda kukutana na kocha ambaye kwanza ni mkongwe katika timu hiyo, ana muda mrefu yuko pale, kwa maana amemfundisha.
Ni mwalimu wake. Yaani tangu Barker anaanza kufundisha mpira, Fadlu Davids alikuwa anacheza. Alikuwa mchezaji. Yaani unapomzungumzia Steve Barker, yule kocha wa kikosi cha Stellenbosch, ni kocha mwenye CV kubwa sana Afrika Kusini.
Wa Stellenbosch.
Wale kina Pitso Mosimane, kina Lula, nini makocha wote kina Mango Bale, yani makocha wengi wa Afrika Kusini hao kina Benni McCarthy wanamheshimu wote wale.
Vijana wake hao.
Kwa hiyo hata yeye huyu ni kijana wake kwa sababu ni zao lile, na mimi naamini huyu ameshawahi kufundishwa pia lazima, kwa sababu kwenye moja ya wakufunzi wakubwa wa FIFA South Africa ni huyu kocha wa nani wa kikosi cha Stellenbosch.
South Africa.
Ina maana huwa anatumika kuwafundisha vijana wengi wakati wanakuwa. Kwa hiyo hata Fadlu Davids amepita kwenye mikono yake, ni lazima. Lazima atakome kuna mbinu amezipata pale. Licha kwa yeye alijiongeza zaidi
Kwa hiyo hapo ni kama baba na mtoto sasa.
licha kwa yeye akajiongeza zaidi akaenda hadi kwa Jurgen Klopp kule, kuna vitu alienda kuvichukua akiwa Orlando pale walimpeleka kule. Ni vitu vya kawaida, mtu anaweza kukufundisha na ukamfunga vile vile. Yeah. Sasa faida yeye anayokuja kuipata, analifahamu vizuri soka la Afrika Kusini. Hata ukiwaangalia Simba wanavyocheza hivi sasa, wanacheza pia mpira, wanacheza cheza mpira wa Afrika Kusini sana.
Wanafanana fanana, yes.
Unajua timu za Afrika Kusini zina kawaida moja. Tunashambulia pamoja, tunazuia pamoja.
Tunazuia. Yes.
Ndio maana Orlando watu wanaona klabu bingwa wanaenda Uarabuni anashinda. Yaani kuna muda anashikilia bomba, anakaa nyuma.
Akifunguka anaondoka.
Akiamua kufunguka yeye, anaweza kafunguka dakika 10 akapata goli, afu anarudi anakaa nyuma tena. Ni kawaida, hiyo ndio style ya Afrika Kusini. Tunazuia pamoja, tunashambulia pamoja. Tunazuia pamoja. Uliona hata timu yao ya taifa kipindi kile AFCON.
Yes.
Tunazuia pamoja, tunashambulia pamoja.
Tunashambulia pamoja.
Wanakutana na timu ambazo zina mataifa yani zina wachezaji wakubwa wanaocheza Ulaya kama Morocco, lakini unaona Morocco wanakuwa kama second team uwanjani. Nigeria unaona wanaomba mpira uishe. Kwa nini? Afrika Kusini soka lao lote, yani karibia klabu zote zinafanana. Tofauti kidogo ni Mamelodi tu. Japokuwa nao ni style ile ile. Isipokuwa wale wana pasi nyingi.
Mamelodi.
Pasi nyingi nyingi nyingi, wanajiita the Brazilian, ni miaka yote wanacheza hivyo, lakini style ni ile ile tu wote.
Wakipoteza mpira utaona wote wanakuja kufunga.
Wana change up.
Yes, wanakuja kuzuia nafasi.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mimi kwa style ya uchezaji, kocha Simba atakuwa na faida ya kuwajua wale, na hata Simba ninavyoiona inacheza soka lile lile tu kidogo, karibia linafanana na soka la Afrika Kusini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana yenye matumizi ya nguvu mengi, kwa sababu Stellenbosch wanatumia nguvu sana. Hiyo sikudanganye mtu. Ni timu ambayo inapenda sana kufika kwenye miili.
Simba wana muda mrefu bila kupata mchezo wa kiushindani haswa. Lakini Stellenbosch wamecheza pia jana nadhani dhidi ya Amazulu na walishinda. Ukiachilia mbali hivyo pia nasikia bado wana mchezo mwingine watacheza kabla ya kukutana na Simba. Lakini Simba tunavyoona wana viporo vingi. Hii haiondoshi kwamba Stellenbosch wao wakiwa katika mchezo muda wote kukutana na mechi za upinzani, Simba wao wakiwa wanamsubiria mtu mmoja tu ikapelekea labda kupoteza zile match fitness.
Unajua ile inaweza kuwa na faida pia inaweza kuwa na hasara kwao.
Ndio.
Wanaweza kacheza mechi mfano kama jana mshambuliaji wao wa kutumainiwa Cupido amecheza kama dakika 20 hivi tu akaumia akatoka. Haya, wakimkosa kwenye mechi na Simba ni pengo tayari hilo.
Yes.
Yeah, kwa sababu Cupido ni mchezaji mzuri anayefanya vizuri kwenye kile kikosi. Umeona? Sasa unapokuja kwenye mechi kubwa kama hii ya kombe la shirikisho, nusu finali, hauponei kwenye kikosi chako. Hata kama ana mabao mengi, uwepo wake, yani maana hata Simba wenyewe walikuwa wamemsoma yule. Wanataka kujua anachezaje, ana staili hii. Sasa yule ni kila striker ambaye anatumia nafasi. Tumeona na waadhibu timu kubwa Orlando, anapiga Mamelodi. Ina maana mechi kama hii kwake haina pressure yoyote. Ni mchezaji ambaye ameshazoea kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa ina faida kwao kucheza hizi mechi kama jana walivyocheza, lakini inaweza kuwa hasara pia kwao. Na unajua PSL katika kitu ambacho wapo tofauti na sisi, PSL wapo hapa sana. Yani PSL bwana viporo hawapendi.
Hawapendaji
Huwa wanavitengeneza labda, yani wanavitengeneza lakini ni vichache. Wakiamua kukukomalia, sio unaomba bwana labda mechi zangu tatu nisicheze. Baadaye wanaanza kukuchezesha zile mechi, wanaweza kuchezesha ndani ya siku 14 ukaona umecheza hata mechi 4.
mfululizo.
Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida sana. Ukiwa na viporo vingi unavitafuna. Ndio maana umeona jana wamemwambia cheza. Ingekuwa kwetu ile mechi singekuwepo kwetu.
Ingekuwa
Unajua mimi mpaka kuna muda huwa sielewi yani. Yaani kuna muda huwa sielewi. Naona
wakubwa wanabebwa ama au wanapendelewa
so wanabeba. Yaani hizi timu zetu hizi unakuta zinawekewa viporo 10, 8, 6.
kwa sababu ya mashindano ya kimataifa.
Hata fainali yenyewe unakuta hazifiki. Hata nusu hazifiki, zinaitafuta kwa tochi. Wakati wenzetu huko Mamelodi anacheza mechi ya ligi leo, anacheza klabu bingwa Jumatano, anarudi kucheza mechi ya FA, anacheza klabu bingwa Jumatano. Ni maisha ambayo yamezoea. Yaani ifike muda hata TFF waanze kufuata nyayo za wenzetu hawa. Hivi wasiwe na viporo. Simba unacheza mechi zako za kimataifa, sio na wachezaji wengi. Cheza mechi zako za ligi hizi.
Sawa, labda kwa kumalizia, nahitaji kufahamu silaha kubwa ya Stellenbosch iko maeneo gani? Kama ambavyo mimi nilitizama Simba Sports Club, naona silaha yao kubwa ni kwenye maeneo ya pembeni sana sana, wanatumia hizo flanks wakiwa na tegemezi la Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma katika eneo la katikati. Stellenbosch wao silaha yao kubwa iko sehemu gani ambapo Simba inahitajika kuwa na tahadhari ya kutosha?
Mabao mengi wanatengeneza kutoka pembeni. Katika maeneo ambayo yes, katika maeneo ambayo Simba anatakiwa kuwa makini ni ule upande na jamaa anacheza Fawaaz Basadien.
Kwa ni timu ambazo zinafahamika, zina mchezo unaofanana.
Unajua huyu ni fullback wa kushoto, lakini ndio mchezaji aliyetengeneza magoli mengi zaidi kwenye kikosi kwenye michuano hii ya kimataifa hadi hivi sasa.
Sio winga, ni fullback.
Amehusika kwenye mabao matatu. Mabao yao mengi wanatengeneza kutoka pembeni upande wa kulia na kushoto. Amini nakwambia Simba haya maeneo akiacha tu, kwa sababu hata Zamalek wamepigwa goli lilitengenezwa kutoka pembeni upande wa kulia. Shambulizi mpira ulihama kushoto, ukaja katikati ya uwanja, ukaenda kulia, ikapigwa vipas mwanaume le akaweka mpira nyavuni. Umeona? Na hata bao ambao wamefunga jana, Barnes amefunga jana, wacheza na Amazulu, limetengenezwa kutoka pembeni. Hawa jamaa wanakichafua vibaya mno kutoka pembeni mwa uwanja. Na vile vile wana uimara mkubwa sana katika eneo la katikati ya uwanja.
Kwa hapo Shabalala Kapombe hapo wapate waongeze umakini.
Lazima wawe makini kabisa kabisa. Na Stellenbosch wanakuwaga na mtindo wao mmoja hivi. Mechi zao nyingi, hasa hizi wakicheza na timu ambayo wanaamini bana hii timu kubwa hii, wanakaa sana nyuma. Wanakutamanisha, afu walikuwa na golikipa wao yule mzuri Stephens. Japokuwa tetesi anasema hata kuwepo, ila sina uhakika.
Ni switch mzuri.
Yani ana uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi. Hata golikipa namba 2 jana hajacheza yule golikipa namba 1, amecheza namba 2. Ana uwezo mkubwa sana makipa wao kuanzisha mashambulizi miaka yote. Wanakuwa anapiga sana long balls zile na makata kushoto, upande wa kulia.
Wakina William hao.
Yes. Kwa Afrika Kusini ni maisha yao. Wanatengenezwa kutoka academy. Kutoka na nini? Kule mtu anasoma labda anacheza mpira, yupo shule ya msingi. Stellenbosch Academy imemuona, inamchukua.
Anaanza kutrain kule. Anasoma, anakaa kule, anatrain, anaenda hivyo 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 hivyo.
Mpaka anaondoka.
Yeye anaondoka. Unajua faida ya Stellenbosch kama hujui, wewe si mwandishi eh? Ukienda pale ukaenda kusoma labda masters kwenye chuo cha Stellenbosch ambacho Rupert ndo boss, ndo hii team sasa inatokea. Matajiri sana wa jamaa.
Tabia ndio huyo anaona ndani.
Ndio hiyo hiyo chuo cha private kile.
Yeah.
Ndio chuo kikubwa zaidi Afrika unajua. Watu wanatoka Ulaya wanasoma pale. Kuna dada mmoja anaitwa Melissa Reddy. Ni mwandishi wa Sky Sports.
Yes.
Anafanya kazi Sky Sports sasa hizi. Ama PL Production kama unaangalia, kuna dada mmoja anaitwa Julia Stewart anafanya kazi pale. Wamesoma hapa Stellenbosch. Yaani ni chuo kikubwa ambacho wewe ukienda kusoma baba, hii Galaxy utaikimbia. Yaani unapomaliza tu mkataba unatoka CNN. Umeona? Yaani unapomaliza ni chuo ambacho watu wanatoka Marekani, wanatoka England wanakuja kusoma. Ndio maana Melissa Reddy amezaliwa Liverpool. Alitoka kule akaja Afrika Kusini akanafanya kazi za iDisk, anasoma Stellenbosch chuo.
Akaja kusoma pale. Kwa hiyo zetu msingi kumbe upo kuanzia mwanzo.
Ehe, kwa wachezaji wao wengi wanawatengeneza kutoka huko. Hii ndio inawasaidia wachezaji wao wanakuwa na fighting spirit ya juu. Wewe unafikiri kwa nini hata Uganda wanakuwa wanatuzidi? Uganda under 17 wapo kombe la dunia, wameshiriki hadi under 20 wameshiriki. Kwa nini? Wanawatengeneza wachezaji kutoka shuleni huko. Unaweza usitumie pesa nyingi sana kwa kukuza, lakini misingi mizuri tukitengenezwa kutoka huko kwenye academy inakufanya wachezaji wako wanakuwa bora sana.
Kwa develop hata wakiwa kidogo kubwa inakuwa rahisi.
Ehe. Si mfano Orlando kikosi chao cha Orlando kile wachezaji karibia 6-7 wa kikosi cha kwanza wametengeneza kutoka kwenye academy yao. Na nasikia tu saizi Mamelodi anataka kuanza kuwanunua wachezaji wao. Mamelodi amesema kabisa, anasema bwana sisi tunaenda kombe la dunia la klabu, tumeona Orlando kuna mabeki wawili tunataka tuwachukue.
Pesa sasa inaongea.
Ehe. Timu za Afrika Kusini kwenye huo msingi wameshavuka. Na ule msingi hautengenezwi na klabu tu. Utengenezwa kwanza kuanzia na serikali yetu. Wenzetu kule shule ya msingi zina miundombinu mizuri, zina walimu wa michezo yote. So soka tunajua Afrika Kusini, rugby, umeona wanacheza cricket, basket, michezo yote kule unajua ina thamani.
Basket nini zote hizi.
Kwa hata wewe ukiwa mwandishi unajua Tanzania una labda unakuta mtu anakuwa popular inabidi ufanye michezo labda football, lakini Afrika Kusini utakuwa cricket unaandika, watu wanakujua sana kwa sababu ni mchezo unafuatiliwa, rugby, michezo mingi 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 mingi. Kwa hiyo nafikiri ili hizi timu zetu pia ziwe na timu nzuri na vikosi vizuri zaidi, zinatoka kuwa na academy bora. Na academy bora hizi hazitengenezwi tu na klabu. Ule msingi ukianzishwa na serikali yetu, tukawa na hizi shule zetu za msingi hizi ndio ikawa sehemu ya kuwatengeneza wachezaji. Amini nakwambia hata hizi klabu zitashtuka, kwa sababu klabu zitakuwa kwanza zina kazi nyepesi. Unaenda zako kule kwenu Tanga, shule ya msingi pale sijui Kaloleni sijui wapi Mlimani, ukifika pale unakuta tayari kuna vijana wana vipaji kinoma, yani wameshatengenezwa, yani wana uwezo mkubwa.
Shule ya msingi Mlimani.
Kwa hiyo unachokifanya wewe unawachukua unaenda kuwaendeleza, sio kuwafundisha upya.
Unawachukua waendeleza.
Tofauti na Tanzania, ukienda kumchukua mchezaji shule au sekondari itakwenda kumfundishe tena, ila wale kule washafundishwa, unaenda kumuendeleza.
Waendeleza. Shule za msingi au sekondari tu. Mbona kama unawatisha Simba sasa kwamba kazi wanayo?
So kazi wanayo, sio kazi wanayo. Yaani Simba kwa nini unafikiri kwa nini Simba wanakimbia kwenda kusajili wachezaji wengi wa kigeni nje huko? Kwa sababu wanajua hapa kuna maeneo ndani ya ligi yetu huwezi kupata hiyo product. Wale wachezaji wa kigeni wa nje wanakuja Simba wanaleta kitu kipya. Mfano wachezaji wengi unakuta mtu kama anaonekana ana vitu vya ajabu vya ziada. Wanatokea katika nchi ambazo wametengenezwa. Yaani nchi ambazo wameshapiga hatua kwenye soka, wanajua kuandaa vijana.
Lakini mbona kuna kitu mimi nimekiona kutokana na mazungumzo yako mmenifanya nipate hata mada nyingine. Kuna kijana anaitwa Ladack Chasambi, kuna Edwin Balua pale, wakina Karabaka wakasijua nadhani wamemtoa kwa mkopo yuko na Mungu. Au mbona vijana wako vizuri sana lakini hawapewi ile nafasi ya kucheza katika mashindano. Tuliona Edwin Balua lakini sijui limemkuta kitu gani.
Edwin Balua ukimpa unaamini kabisa unaweza kumpanga mfano kwenye mechi ya Al Masry akaanza akakupa kile kitu ambacho atakupa Mpanzu.
Mbona mechi ngumu dhidi ya Tripoli na alifanya vizuri.
Alitoka bench, aliingia. Ukiona mwalimu ampi nafasi mchezaji, huyo mwalimu amfurahishi, yaani ampi kitu cha ziada.
Kwenye mazoezi kuna vitu anafanya.
Yaani Edwin Balua inatakiwa pambane sana. Umeona? Kwanza ni mchezaji ambaye hana faida timu ikipoteza mpira, tofauti na wale wenzake wote wale.
Ni abiria.
Angalia, yani uwanjani yeye anatembea tena, akipoteza mpira anatembea. Ana faida kweli, ni ana jicho zuri, ana uwezo kufunga kabisa.
Ukichanganya na ugeni na uzao hapo ndio kabisa unajua.
Yaani ana vitu vingi. Ana vitu vingi anatakiwa endelee kujifunza.
Chasambi naye mbona unaona ni mtu ambaye ni anakimbia na mpira akiwa hana mpira na running wote.
Chasambi, of course Chasambi anakuwa vizuri sana. Mimi naamini chini ya Fadlu Davids kwa umri wake, kama ataendelea kumfuatilia vizuri kocha, atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana.
Atakuja kupata mafanikio siku zijazo kwa aina ya soka ambalo anacheza, kwa mipango ambayo ipo wakati huu. Mimi naamini kabisa kocha hataki kumpa pressure. Unajua mfano kama mechi ya juzi ile, labda sawa angesema mtoe Kibu pap, amemtoa Kibu, anamuingiza Chasambi. Chasambi akaingia kazingua. Akawa na pressure. Unajua ile mechi na pressure, Kibu ana pressure, ashazoea mechi kama hizo. Umeona? Na Kibu sio product ya Tanzania, ana fight vile sio product ya Tanzania.
Kibu si mtu wa Kigoma yule.
Kigoma wapi, ametoka Kongo huko Manyema huko kwa kina Max Nzengeli. Amevuka vuka tu huko. Mimi story ya Kibu niko nayo kitambo. Tangu enzi hizo anacheza daraja ya kwanza Geita.
Sina kujua wewe Mkongo mzima, mimi nakuitaga Mpanzu.
Hapo mambo ya Mpanzu achana nayo. Kwa nini usiniite Ikangalombo?
Mimi nakuitaga Mpanzu, maana Mpanzu ulimkalia koni sana kabla hajaja Tanzania.
Kwa nini usiniite Ikangalombo? Mimi ni Ikangalombo.
Ikangalombo. Sawa, haina shida.
Ehe. Kwa hiyo mimi naamini Chasambi bado anakuwa nafasi ya kuichezea Simba nayo. Atacheza kwa muda mrefu sana. Ila walimu wengi ambao ni wakubwa hawakupi nafasi tu, wanataka kukupa nafasi akiwa unaleta kitu kipya. Uleti kitu kipya utakaa nje. Amini nakwambia. Makocha wenzetu hawa hawana ule ushikaji wa kibongo bongo bana, wewe sijui mwanangu utacheza, hapana.
Hamna hicho kitu. Wanaangalia quality.
Anaangalia mimi nikikutuma. Mfano mimi kuna mtu alikuwa analalamika kwa nini hamtoi Kibu ile mechi ya juzi? Mimi nilimuelewa mwalimu. Kibu alikuwa anacheza pembeni, japokuwa kuna vitu kweli alikuwa anazingua, lakini alikuwa anakuja katikati ya uwanja kuongezeka kwenye eneo la kiungo kuisaidia timu katikati ya uwanja.
Kama timu imeelemewa.
Ehe, alikuwa anacheza hivyo. Ndio maana nikawa namwambia mtu pekee ambaye mimi nilikuwa naamini angeweza kuchukua nafasi yake ni Joshua Mutale. Kama lakini bado mwalimu hana uhakika kama Mutale anaweza nikampa nafasi.
Budo Messi.
Ehe. Yaani hii performance anayoionyesha sasa hizi kwenye mechi za FA, hizi mechi anazopewa karibuni, akionyesha kwa muda mrefu sasa ndio anaweza kawa wanabadilishana na Kibu. Lakini kwenye zile umeona mwalimu alitoa wachezaji wote. Watu wanajiuliza kwa nini Ahoua anabaki? Ahoua ana uwezo hata wa kukaba. Si unamuona anakuja katikati ya uwanja anakuja kuchukua mpira. Vitu kama vile au madogo ya Kitanzania hawezi kufanya. Yaani unajua kuna mazingira fulani tumewatengenezea wachezaji wetu, kama yeye anacheza kiungo mshambuliaji, anaamini yeye ni kiungo mshambuliaji tu.
Ndio hapo anapopigwa gepo. Hawezi kuja kutembea.
Yani kwanza anatembea timu imepoteza mpira, lakini wenzetu hawa wanatoka nje wanakuwa na, anaweza siwe na kipaji kikubwa lakini ana kitu cha ziada. Mfano kama yule Ahoua yule. Ahoua sio hana kipaji kikubwa, unajua anavyo akiwa na mpira hakuvutii. Lakini kuna vitu anavyofanya vinaleta faida kwenye timu. Ndio maana unakuta mwisho wa siku anakuwa na namba nzuri. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio maana nakwambiaje, kwa maisha ambayo tunaishi ya Tanzania haya, wachezaji wetu itawachukua muda mrefu sana, itachukua muda mrefu sana. Itachukua muda mrefu sana wachezaji wetu hawa kufanikiwa kwa aina ya misingi ambayo tunakuwa nao. Yeah. Na ndio maana unaona tunaenda kuchukua kina Ahoua, kina Mpanzu, wakija hapa wanaonekana vitu vya ajabu. Sisi hapa mimi nakwambia hapa Tanzania kuna vijana kama kina Mpanzu wengi sana. Hata ukienda kwetu kule Njombe kule, wengi sana.
Sema
Hawajatengenezwa.
Shukrani sana Mpanzu.
Ikangalombo.